Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes, hii ni kamera mwandishi na kamera mwandishi siku hii ya leo imeweza kumulika kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi, na hapa inakutana na mtu mzima wa kuitwa Babacar Sarr ambaye ni mmoja ya mchezaji ingizo jipya katika dirisha hili dogo lililofungwa siku ya juzi. Langu jina ni Alex Mavindi. Jukumu langu ni kuhakikisha kwamba na kukusanyia taarifa zote za michezo kutoka pande zote za dunia, kuhakikisha kwamba haupitwi na taarifa ya aina yoyote ile. Ambacho wewe unataka kufanya ni kuhakikisha kwamba unabonyeza tu hayo maneno yaliyoandikwa subscribe, ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu ama kuhabarika kwa wakati kabisa. Na leo kamera yetu mwandishi imekumulikia kunako mtu mzima kuitwa Babacar Sarr asepa kwao, asema kazi ipo. Babacar Sarr amesepa huko kwao Senegal, asema mziki ni mzito. Habari kamili ni hii hapa. Kiungo mpya wa Simba Sports Babacar Sarr amerejea kwao Senegal ili kuweka mambo sawa, huku akisema tayari amekwisha kukisoma kikosi hicho kipya na akirudi kazi alionayo ni moja tu, kukiwasha. Sarr aliyesajiliwa katika dirisha dogo na kuanza kukitumikia kikosi kwenye mechi mbili za michuano ya Kombe la Mapinduzi mwaka huu 2024, ambapo Simba ilifika fainali na kupoteza kwa bao 1-0 mbele ya Mlandege, huku akishindwa kuonyesha makali na kuzua maswali kwa mashabiki, lakini mwenyewe amewatuliza. Akizungumza na gazeti la Mwanasports kabla ya kuondoka nchini, Babacar Sarr mwenye kibarua cha kuchuana na viungo aliyowakuta kikosini kina Mzamiru Yasin, Saido Kanute na Sadio Kanute, Fabrice Ngoma na Abdalla Hamisi, alisema anarudi kwao kuweka kila kitu sawa, kwani alikuja nchini ghafla kwa ajili ya usajili, lakini ameshasoma mchezo. Alisema anajua ana kibarua kigumu ndani ya Simba, hivyo anaenda kuweka mambo sawa baada ya kupewa mapumziko, na anaamini akirudi atakuwa na kazi moja tu ya kujituma mazoezini kabla ya kuanza kufanya kazi uwanjani, akiamini mashabiki wana kiu na yeye. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, nami nanukuu kama ifuatavyo. Anasema kwamba mechi mbili nilizocheza kwangu zimenifundisha vingi, ila kubwa ni kukisoma kikosi na nimefanikiwa kwenye hilo. Sasa hesabu ni moja tu, namna ya kupata namba, kwani wachezaji wote wako vizuri na wana uwezo mkubwa, alisema Babacar Sarr aliyewahi kupiga ama kukipiga katika timu ya US Monastir ya Tunisia. Aliongeza na kusema kuwa na nukuu, ninachokipambania ni kuelewana na wachezaji wenzangu kwa haraka ili tuelewane namna ya kucheza kwa urahisi. Lakini sina shaka na uwezo wangu, japo bila juhudi kuanzia mazoezini ndizo zitanifanya kupata namba kirahisi na kocha kuniamini. Kati ya wachezaji anaocheza nao nafasi moja ni Mzamiru tu ndiye hajamuona kwa vile yupo timu ya taifa ya Tanzania, yani Taifa Stars, inayoshiriki fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika yani AFCON mwaka 2023, huku waliosalia alikuwa nao katika michuano ya Mapinduzi iliyomalizika kwa Mlandege kutetea taji kwa mara ya pili mfululizo. Langu jina ni Alex Mavindi, na leo kamera yetu mwandishi tukaweza kumulikia kuhusiana na sababu za Babacar Sarr kuweza kusepa kwenda kwao. Yote hayo ni kwa ajili ya kuweza kujipanga na kujinoa upya na kuhakikisha kwamba anakuja kukiwasha ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports. Sasa kwa taarifa kede kede za kimichezo na nyinginezo nyingi, hakikisha kwamba unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuhabarika. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi. Asante na kwa heri.